Natamani kumwona ai, au huenda nikapona. Natamani, natamani, ananichanganya sasa. So oh, we oh, we oh, oh.
Mambo yanaenda poa sana.
Yeah, I'm good now.
Karibu sana.
Shukran sana.
Mambo yanaendaje bro?
Fresh kabisa.
Habari za muda mrefu jionana, lakini kila tukionana ni kama vile watu wanarudi ujana hivi, afu tunashindwa kuelewa mafanikio haya ya kuturudisha ujana inakuwaje.
Nashukuru sana. God is good all the time. Yeah.
Hivyo Zanzibar sana.
All over, but Zanzibar now became my home place.
Watasha wengi.
It's like my home place. Because I'm working there, nafanya kazi, lakini riziki yangu pia napata pale na maisha mengine. Lakini hata kazi za sanaa, Zanzibar is very suitable for artworks.
Watasha wengi sana Zanzibar.
Yeah, ni sehemu ya utalii. Yeah, it's a tourist place.
Na pia na kujiweka pia kupo.
Yeah, that's why you can see a lot of cappuccino. A lot of cappuccino right there, umeona? Yeah, wengi wazungu wamebadilisha damu na watu weusi, kwa hiyo
Sio watu weusi wengi mmebadilisha damu na wazungu.
wazungu wengi.
Ah, kwa nini we wazungu wengi wakati nyie ndo wenyeji pale?
Eh?
Watu weusi ndo wenyeji pale.
Ah, tunasema yani tunaona kama idadi imeojua makapachino walikuwa wachache. Lakini now the number is rising.
Too big.
Yes.
Inazidi ya kukua.
Yeah, number is rising.
Na wewe umebadilisha pia damu.
Hapana, hapana. Mimi nimeoa mama Afrika kabisa. Eh.
Hongera sana. Anaendeleaje Mama Afrika?
It's okay.
Hongera pia kwa baraka ambayo imeingia kwenye familia siku si nyingi.
Ah, nashukuru sana.
Anaendeleaje yule mtu?
Everything is Gucci Gucci.
Nani vile jina lake?
Afrika.
Afrika.
Yes.
Kwa nini Afrika?
Yeah, it's Africa kwa sababu Afrika ina maono makubwa. Africa is a beautiful continent, have everything. So I feel like giving him a big name so that niongeze pressure kupambana.
Ilikuwa ushuke muda mrefu sana kwenye meza ya Bongo Project. Lakini nakumbuka mara ya mwisho tunaongea ni ile siku ambayo ulikuwa umepigiwa simu ili uende kusign zile michongo Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje ile kitu?
Ah, kila kitu kiko sawa. Unajua nafanya kazi kama msanii wa foundation ya Wakushi, lakini at the same time nafanya kazi kama director pia Wakushi. So I got a lot to do with the foundation, with my people, au sio, kuinspire wengine. It's all about art inspiration. So hivyo.
Na wewe ni director pale wa Kush.
Yes, director of the foundation.
Ni bendi pia ile na inafanya muziki.
Yeah, we have a band kwa sababu Wakushi dealing with the different art activities.
Kama
Art tofauti, sculpture, painting, yoga, performing art kama mziki, umeona vitu vingi, na we are dealing with 100% live music production.
Hongera sana.
So tuna vitu vingi, lakini lengo ni kutoa vijana kwenye social evils, social bias, prostitution, drug abuse, mambo mabaya yako mengi sana ambayo yana disturb society. So want to pull the new generation, new species out of those matters. Yes.
Umeongea vingi sana humo ndani. Hatukujua kwamba ile wazo la kuanzisha Wakushi ilikuwa ni wazo la nani?
Ah, Wakushi, it was for my, there is a pioneer. Wako pioneers wa Wakushi. Those are legends wa Wakushi. Yeah. So CEO wangu ni Amani, called Peace, Mr. Peace Amani. So Amani yeye alikuwa na maono na hichi kitu, lakini pia alikuwa na wenzake pia before.
Nampata.
So ni struggle za ma ghetto youth wakiwa kwenye islands, umeona. So walianza na ma beach fire ya ili kuweza kusustain maisha, umeona.
Sawa sawa.
So mdogo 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 na hivyo ma beach fire, lakini walau tumejipata sasa, the foundation is growing big now.
Tunaambiwa wewe ni mtu sana wa sala brother.
Yeah.
Tubariki basi kwenye Bongo Project wakati tunaendelea na kipindi, tubarikie tuweze kuendelea bana.
E Mungu uliye nasi, Tuko hapa watoto wako kwa ajili ya kufanya kazi zetu za kila siku zenye kutuletea mkate. So bariki tukio hili, muongoze kila mmoja, kumpa wasaa wa mafanikio. It's all good. Mungu, damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu ikapate kuwa hapa kutulinda, tukamalize salama. Amen.
Amen. Safi sana. Siku hizi unasali brother.
Sio siku hizi, like every day you need to pray. You have to pray kwa sababu sisi tumetoka kwenye mazingira hayo.
Watu wanasema
We have been raised from church.
na
We are from church and the family was too holy. Kwa hiyo ndo mazingira yetu na inatusaidia kwa sababu unapokuwa na hofu ya Mungu, at least things are going well.
sawa sawa.
Unajua you are scared to do something stupid, something bad. Kwa hiyo ni nzuri for the guidance na ni heritage nzuri hata kwa watoto pia wanaokuja. It's creating a good shape kwa sababu dunia imeshakuwa tofauti sana.
Okay. Sawa sawa.
Utandawazi, so people are learning too fast, the technology is near, so watu wanakuwa spoiled sometimes, so unaweza ukaona vitu kama hivyo.
Lakini hii ni kama vile imekuja hapa katikati baada ya maisha kuchange.
Hapana.
Tunaambiwa kwamba wakati Wakali Kwanza iko on hot, sio? Ni kama tulijiweka mbali kidogo na hizi mambo, lakini baada ya story nyingi za kuvunjika kwa kundi, kila mmoja kwenda kivyake na kufanya vitu vyake, kuanza kusikia watu wameingia kwenye utumiaji wa dawa za kulevya, baada ya kusaidiwa ndo tukaamua tena kurudi upande wa dini.
Hapana, it's a story, we are two powerful people having an impact on the society, so rumors must be there always. Yeah. So ukweli ni kwamba tumezaliwa kwenye maisha hayo. Na hata mafanikio ambayo ulikuwa unaona ni sala na dua za wazazi wetu ambao wako nyumbani pia.
Wazazi hatupingi, tunaongelea wewe na wenzio.
Na pengine mapito ni mapito, saa nyingine mapito, na mapito haya utayapita wapi? Mapito haya utayapita hapa hapa duniani. Yes, kwa sababu this is not heaven. We are fighting to go there. We believe there is heaven. Kwa hiyo hapa utapata changamoto zote, na ukizishinda changamoto, if you believe there is a life after death, then you are going there. Kwa hiyo yani ni maisha ambayo tunaishi hivyo. Watu tunaweza kuwa na tafsiri tofauti, lakini music ni kazi kama kazi nyingine, na mpaka tunafanya kulikuwa na tunasemaje, na wazazi wetu kubariki. Yes, kubariki, wala hakukuwa na crucial situation yoyote ambayo ilikuwa mbaya, umeona, kwa upande huo. Kwa hiyo still tulikuwa kwenye maisha hayo ya kutomsahau Mungu pamoja na nini, sababu Mungu is always there, na hata hiyo safari yenyewe Wakali Kwanza ni yeye ndo amebless. Apart from that, kitu ambacho pia naweza kukirekebisha, Wakali Kwanza is a very strong empire na haijafa kama watu wanavyosema. Yes, kwa sababu haijafa, is alive, na kuamini kwamba it's alive, sisi tunakutana, tuna tamaduni ya kukutana na kufanya performances all over.
Iko wapi sasa?
Yes, kwa mfano naweza nikasema tamasha letu la mwisho la Wakushi Narudi Nyumbani Festival, tulikuwepo Wakali Kwanza.
Wote
Yes, na tuliperform Red Monkey. Yes, kwa hiyo unaweza ukaona kwa sababu sisi tupo, Wakali Kwanza ni empire. Sio lazima uone mimi nimeimba ama Jocelyn aimbe ama QJ, kwa sababu kuko na watu wengi wenye vipaji and still we are support, na watu wataliona hilo kwenye projects zinazokuja, wataona new species, wataona, watashuhudia how strong we are, na tunafanya hivi kwa sababu still tuna records ambazo tumeshazirekodi na zipo.
kweli, na hawa watu wengine sio nyinyi watatu mlivyokuwa.
Yes. Yes.
Okay?
Ah, watatu. Watatu, yanazungumzia utatu mtakatifu. Yes. Yaani utatu mtakatifu ni kama alivyokuwa Neymar, Suarez na Messi. Sasa hiyo ndo hao. Yes, Wakali Kwanza WK, yeah.
Makamua, QJ na Jocelyn.
Mark Ademua, QJ, Quality QJ, Jojo Joe, Young Dala Baby, Jocelyn. Kwa hiyo hao watu sisi watatu tumefanya project. Na kuna project nyingine nadhani mpya tumefanya last year, ipo kwa Mbezi pale. Mbezi knows everything. Kwa hiyo nilikwenda pale kwa ajili ya kufanya kazi na Saraha, mwanadada kutoka Sweden. Watashuhudia pia hiyo yes, Saraha tulifanya pia nafasi, kupata nafasi ya kufanya, ali request kufanya kazi na mimi tena.
Saraha wa Fundi Samuel, right? Nani Sara?
Saraha.
Okay.
So tukafanya record nzuri, lakini this time around ilikuwa ni record ambayo ina mipango, kwa maana ya tulipanga kufanya collaboration na DJs wa Europe. So now is no longer showing her appearance kwenye videos and all that kwa sababu ya mikataba ambayo yuko nayo kama composer Ulaya.
Sasa.
So nilipofika kwa Mbezi kwa ajili ya kurekod Ukae Salama ambayo nimerekod na Saraha, nikaona ni vema pia kwa sababu na Mbezi naye alikuwa na kiu cha kuona Wakali Kwanza wakiweka sauti zao kwa pamoja, kwa hiyo tukafanya hivyo. Kwa hiyo kuna record ambayo itatoka kwa Mbezi pale ya Wakali Kwanza. Lakini pia kuna new species ya Mkali Kwanza pale yupo anaitwa Mizo Talent. Pia yupo anafanya kazi Kuza Cave, yuko beach. Lakini ni species ambayo tuko nayo muda mrefu. So kwenye hiyo record pia wataona new species. Lakini apart from that kuna record ambazo ziko MJ Record pia. Plenty of record. Kwa hiyo it's just a matter of time tukuwe na common interest kwa sababu it's been a while. Tumekuwa wakubwa, we got families, umeona, so things changed. Kwa hiyo lazima tukae kwa sababu crew needs a common interest. Lazima wote muwe wamoja ili kuweza kupursue vitu au labda pia kufika achieve zile goals. Lazima muwe na common interest. Sasa ni taratibu, ni taratibu. As you said before, kuna watu wengine kidogo pia nao walipita kwenye mapito tofauti. So mnapokaa compactness, kutengeneza ile shape nzuri, mentality nzuri ya team, mara nyingi ndio kama hivyo nakwambia, Zanzibar is a very good place. Kwa hiyo mara nyingi waga nawaalika na foundation pia inawaalika, lakini sio kualika tu hivi hivi, wanapata na riziki pia za kuendesha maisha yao. So it's that way, na naamini kutatoka mziki mzuri tena next a few months to come, kwa sababu now we are doing the totally different production, totally 100% live music. So Wakali Kwanza is there, Wakush is there, expect a big things to happen.
Natamani ulipitaje mle ndani kwenye Natamani?
Tamani, natamani, one of the classic record of all time, all the time. Nilimwona kwa mara moja tu akiwa kwenye matatu, akadai anatoka kule East Zoo, huyu bonge la du, natamani kumwona ai au huenda nikapona, natamani, natamani ananichanganya sasa, so oh, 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 oh. Mimi natamani umenishika kichwani kama beautiful melodies, melodies. Yeah, something like that. Yeah, it was a giant record for sure. This is the best among of the best records ever kwenye Bongo Flava. Hii record tulitoa 2007, 2007 mwezi wa 11.
Vijana wabichi wakati huo, mabarobaro.
Ah, it was amazing for sure. Ah, na ilikuwa record ya kwanza, ilikuwa ni record katikati hapo. Nakumbuka 2007 mwezi wa 11, then tukachukua tuzo yake 2008. It was the best collaboration song of the year, best R&B song of the year. Na kwenye category tulikuwa na artist wengine wengi, lakini ndio hivyo, it was our lucky, eh? Yeah, even Kabaisa akupenda kwa moment ile akupenda kwa sababu na yeye alikuwa kwenye kinyang'anyiro na rekodi yake pia ilifanya vizuri Tabasamu, yeah, throughout the year, yeah, with Steve R&B.
Okay. Bwana Steve.
So lakini ilikuwa ni safi, ilikuwa ni very competitive record, yeah. So natamani ikatoka ndo mshindi kwenye kinyang'anyiro, so it was wow.
Good. Yes, hii ni Bongo Project. Kumbuka unaweza kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter ama X, Snapchat na TikTok, kote tunatumia jina moja tu, bongo_project. Lakini pia usisahau kwenye upande wa YouTube channel ambako ndiko kuna video zetu nyingi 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 kupita maelezo. Kwa ufika pale YouTube andika Bongo Project, halafu subscribe, like na kuacha komenti yako juu ya kipindi hiki kwa video kadhaa ambazo zimeshafanyika, lakini pia kwenye video hii hapa ambapo leo tuko na Makamua kutoka Wakali Kwanza, kutoka Wakushi Foundation, na tuna mengi ambayo leo hii tunaongea naye. Kama ambavyo umeweza kumsikia mpaka sasa, ametuambia Wakali Kwanza haijafa na bado ipo, Inaendelea kuishi na kuna kizazi kipya cha Wakali Kwanza ambacho kinakuja. So endelea kutufuatilia kwa sababu tuko na Makamua atazidi kutuelezea mengi kutoka Wakali Kwanza na Wakushi Foundation. Mimi ni Bavuga JR, ingia Instagram andika bavuga_jr alafu share na mimi kile ambacho uko nacho siku hii ya leo ili tuweze kupiga story pamoja. Brother, turudi kwenye Wakali Kwanza pale nyuma ambapo tunaambiwa kundi liliyumba baada ya kuanza kutumia dawa za kulevya.
Yes.
Na tulikuwa tunapata tabu kidogo kuwapata, ingawa mtaani watu tunakutana kama wadogo zenu pia na kufanya vitu vingine. Ukweli uko vipi kuhusu Wakali Kwanza na utumiaji wa dawa za kulevya?
Wakali Kwanza na madawa ya kulevya ni vitu ambavyo haviko compact. Yeah. Na ukiongelea brand yenyewe Wakali Kwanza haihusiani na madawa ya kulevya, isipokuwa kuna changamoto mtu anaweza kupata, kwa sababu you can see me, I'm good. Mtu anaweza kupitia hivi matumizi labda ya mihadarati, kwa sababu unajua mziki uko kwenye starehe moja kwa moja pia. Yeah, kwenye starehe moja kwa moja, na when you become famous, when you become potential people kwenye hii planet, kijiji pia kinaongezeka, marafiki wanaongezeka, so changamoto pia nazo ni lazima ziongezeke as well.
Kweli. Okay.
Kwa hiyo mimi naweza kusema ni mapito, kwa sababu Wakali Kwanza hawakutusikia kwa sababu mkataba wetu ulikuwa umeisha MJ Record. Uliisha MJ Record na hatukurenew contract. So Jocelyn nakumbuka yeye akaenda Tongwe, mimi niliendelea na projects zangu binafsi personally, na QJ aliendelea na project zake personally, kwa sababu Wakali Kwanza muunganiko wetu ni wa kibiashara na nothing else. Na muunganiko wa pili labda tunaweza tukasema we are more than friends, we are family. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo, kwa sababu kabla ya muziki tulikuwa marafiki, labda QJ ambaye tulikutana naye, lakini mimi na Jocelyn we was living almost in the same mood. Mimi nilikuwa naishi Upanga, yeye anaishi Fire.
Watu wanauliza nini hasa maana ya Wakushi? Ilikuwaje ikawa Wakushi?
Wakushi, these are real people from Africa, real people from this side of Africa, from this part before any people. So those are really Kush. Yes. And then you can see, unaweza ukaona hata ile Ethiopia kabla ya Scramble and Petition ilikuwa huku this side, and many people went there. Na hata unaona Mwalimu na Haile Selassie walikuwa ni washikaji kabisa. They come for this side talking, umeelewa, plantings. So even Mwalimu was a Kushi. Yeah. Mwalimu was a Kushi I also. Yeah, so we are Kush. So we're not Rastamans, Rastafarians, we are not what? We are Kushi. Our people, original people from Africa. From Eden of Garden. Here is the Eden of Garden. Tanzania is the Eden of Garden. So people come from Eden for Eden of Garden is a really Kushi. Mimi binafsi nimezaliwa Mwananyamala hospitali mwaka 1984. Yeah. So nimezaliwa Mwananyamala hospitali. Ni kama Mzalamo fulani. Lakini sio, yes, kwa kuzaliwa, kwa sababu sasa ndio hivyo, mimi ni kama mimi ni half caste wa Kizalamo, naweza nikasema hivyo kwa sababu origin yangu ni Kilimanjaro kwa maana ya ubini wa nature ya Mshua, lakini mimi nimezaliwa hapa. So ile kukimbizana na machakacha yale, sijui mchiliku, nimeshakimbizana nayo sana. So hivyo. Mimi
Tuambie kuhusu elimu.
Nimemaliza form 6 Congo. I don't really remember it's, elimu yenyewe ya kikoloni. Sasa mimi kinachonisaidia ni kile alichonipa Mungu. Elimu imenisaidia kufuta ujinga na nini. That's why nimependa mifumo mipya ambayo serikali sasa ina implement. It's like now the government is waking up. Yeah.
Inawashughulisha na watu kufanya vitendo zaidi kuliko nadharia, unajua eh? So hii ni elimu nzuri sana kwa sababu hizi ni elimu ambazo tulikuwa tunazi act kabla hata wajaja kuimplement hizi education formal. Umeona, tulikuwa tuna education zetu ambazo zilikuwa zinawafanya watu wawe competent sana, umeona. Na if you don't trust on that, kuna watu unaweza kukwambia hapa, nikakwambia haya, fulani kasoma, hajasoma, lakini nini kimemuokoa? Lebi hata kama amesoma, hajasoma kwenye hiyo top level kiasi hicho, umeelewa? It's not that top level, umeona. Labda niseme, na unajua elimu inakinzana sometimes hata na mpira, umeona, kwa sababu a player can play for 10 years only, kwa sababu muda anaotakiwa kuwa kwenye michezo. Na unajua mimi naamini mchezaji akiwa mdogo anakuwa na value kubwa, kwa sababu anaweza kupambana kwa muda mrefu either kwenye klabu ama kwenye chochote kile. Sasa muda ambao anataka kuenda kupambana ndo muda ambao pia inabidi awe kwenye shule, na ndio maana nasema mifumo hata sasa hivi hata academies zilizokuja zinasaidia sana. Umeona mifumo inakuwa mizuri, wanawake they are playing football at the same time they are learning, wanasoma, wanacheza mpira, wengine wanafanya sanaa, wanafanya pia na masomo. So ni mifumo mizuri ambayo nadhani italeta species nzuri. Ehe. So nadhani nafurahia sana maisha haya ya sasa hivi zaidi ya kwa maana ya inaruhusu, imetoa fursa nyingi ya na teknolojia inatusuit.
Brother, turudi sasa kwenye Bwana Mako, wakati anaanza muziki hasa ilikuwaje akawa anafanya muziki?
Actually I started singing, nimeanza kuimba imba church na kwenye vipengele vingi, unajua kama hivyo nilivyokuambia, kanisani kunashiriki kwaya za watoto, Sunday school nini, so nilikuwa mziki ni kitu ambacho nakipenda. Then nimeenda primary level, nimekutana pia na mates ambao pia nao wamekuwa ni wakubwa, lakini pia nao walikuwa wanapenda kufanya sanaa, umeona. Labda niseme nani ambaye nilikutana naye shule na wao wame impress vitu vingi, lakini pia from school pale ndo tulianza kuimba, kwa sababu wengi na shule yetu sisi ilitoa waimbaji wengi. Nakumbuka Dully Sykes, ya ametoka Upanga Primary pale, Alikiba, Sha, yeah, yes, so many people. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata sisi kina Dully anamaliza Dully na anatoka pale na Julieta, kwa ni kitu ambacho ni very impressive, kwa sababu zamani pia tulikuwa tunafanya hizi gigs, umeelewa, za mashule, lakini tulikuwa tunaimba kwa lugha kabla hatujaanza kuandika rhyme patterns zetu au kuanza kucompose Kiswahili, umeona. Kwa hiyo ilivyokuja ikawa safi sana, Kiswahili kina sound vizuri sana kwenye kuimba, ni kizuri, unaandika composition nzuri. So nilipomaliza tu primary level nikaenda shule ya inayofuata sekondari. Hapo katikati hapo ndo niliweza kurise, kwa sababu katikati hapo pia nilishiriki pia matamasha mengi. Nilishiriki kama Project Fame, nilishiriki Project Fame ya kwanza kabisa. And I was among the 8 finalists. Nakumbuka nilikuwa na Bushoke, nilikuwa na Stara Thomas, nilikuwa na Farida Rikei kama unamkumbuka, alimbaga oh pesa, oh pesa.
Yes, Faida ya pesa pesa akaja kuimba mama, upendo wa mama something.
Yes. Yes, upendo wa mama.
Yuko wapi Farida pia?
I don't really know, many years past, yeah.
Tuendelee na story yetu. Yeah.
So ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nakumbuka hata naenda kwenda mashindano ilikuwa Seacliff, yeah? Yeah, it was Seacliff. Hata chakula kile siwezi ku afford kununua chochote pale. Kwa hiyo inabidi mama, kwa sababu mama ndo alikuwa ananisupport. Yeye ndo alikuwa ananiwekea chakula kwenye lunchbox, then yeah, nilikuwa na Bodea pia. Bodea, yeah, nakumbuka Bodea. So Bodea at that time yeye alikuwa anaweza ku afford kwa sababu alikuwa ameshapata exposure na nini, umeona, he producing. Na nakumbuka yeye ndo alikuwa mshindi kwa sababu baada ya pale alichukua mshindi, alichukuliwa, tuliambiwa wote ni washindi, lakini clip zenu zitakwenda South Africa kwa ajili ya kucompete na judges wengine watafanya maamuzi, lakini from this 8 top list, hii top list ya 8 top list hawa atatoka mtu mmoja ambaye alitoka Bodea. Yes. So sisi wengine ilitusaidia kupata deals sehemu nyingine nyingine, umeona.
Lakini hapo tukawa tunafanya na I started recording, umeona, kupata deals. Nakumbuka nilifanya album nzima na mwandishi wangu alikuwa ni Father P, namkumbuka jamaa mmoja alikuwa anawacholea hata Waswahili asili, umeona, alikuwa anamcholea pia Alikom.
Okay.
So naye yes, so sababu nilikaa hadi record label kwa Bon Love, lakini sikuweza kutokea pale Mawingu.
Mwandishi mzuri sana.
Nakumbuka kati studio iko hapo Aqua Video Library. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha nyuma, labda kama kutoka ilikuwa nitoke kile kipindi alichokuwa anafanya anaanza kutoka Mheshimiwa FA Falsafa mwana FA, yeah.
Sawa sawa.
And you see naye alikuwa, kwa sababu at that time alikuwa kwenye record label ya Mawingu na mimi nilikuwa nafanya pale na producer Marigani. Yes. Lakini it wasn't lucky. Then from there nikaenda kufanya album project yangu, sababu nyimbo zote zilifutika, zilifutwa, sio kufutika. Baada ya Waswahili asili kwenda kufanya, walikuwa kwenye record label lakini wakaenda kufanya show mitaani. Kwa hiyo Bon Love alikasirika, kwa hiyo record zilizobaki pale zilikuwa za Solid Ground Family, record kama za Kinasuka, record kama za nani pia walikuwepo pale. Sababu tulikuwa wengi pale, Nurueli alikuwa pale, nakumbuka kaka mkubwa alikuwepo pale, tume mash up sana, watu wengi, Witness wakilisha, yes, kibonge kibonge mwepesi. Yeah, so ni hivyo, kama kutoka ningetoka kipindi kile, lakini safari ilikuwa mapito mengi, ups and downs nyingi, na nilirekodi the whole album na Soundcrafter na Enrico, kwa Enrico, na Bizman was my main producer. Yeah, so hiyo album nilifanya kazi tayari hapo sijakwenda kwenye mainstream, naomba nikwambie, lakini tayari nilikuwa nimeshafanya kazi na Mr Blue by that time, nishafanya kazi na Esther Wasira. Yes, kwa sababu Esther Wasira naye alifanya vizuri sana. He was among the lady ambaye aliperform vizuri kwenye Pop Idol, yeye na Banana. Yes. Kwa hiyo from there nadhani akawa yuko Smooth Vibe, yuko na Boskazi Ruge, rest in peace Ruge. So it was maintaining things there. Kwa hiyo na mimi nilipata nafasi pia ya kumshirikisha, na uzuri pia mimi ni mtu ambaye watu walikuwa wanapenda nachokifanya hata kabla sijafika kwenye mbele za macho ya watu, umeona. Kwa hiyo walikuwa wanajua hustle zangu na changamana na watu doing a good thing, so walikuwa wanapenda. Ehe. So safari ya mziki ilikuwa ni long journey kwa kweli, mpaka muda ambao Jocelyn ameanza safari yake naye sababu tulikuwa tuna rekodi kwa studio, tulikata hadi tamaa kwa sababu tulienda ku request mpaka kuingia East Coast Team, sababu sisi mimi nilikuwa Upanga na tulisikia East Coast Team they need wanahitaji artist, no species artist, lakini sisi tulivyofika hatukupata nafasi.
Kuingia East Coast.
Yani kwa kifupi tulitoswa.